Kusudi maalum. Mwambie jirani yako umeumbwa kwa kusudi maalum. Mwambie umedisainiwa kwa kusudi maalum. Usikae bila kujua kusudi la Mungu kukuweka hapa duniani. Amen. Mtu mmoja alinifurahisha, alisema hatukuja duniani kuzurura, tumekuja duniani kufanya kitu. Amen. Na hii ndio siri ambayo Mungu anataka ifunue ndani ya kila mmoja, kwamba Kristo amekuweka duniani hapa ufanye nini. Roho ya hekima. Hekima ni nini? Kuna hekima ya kawaida ambayo ni uwezo wa kuamua na kutenda kwa busara. Bado Mungu anaweza kukupa hiyo spirit, unakuwa na uwezo wa kuamua na kutenda kwa busara. Mtu mwingine akasema hekima ni namna unavyotumia maarifa ulionayo kwa manufaa yako na ya wengine pia. Maarifa unayotumia ambayo yanaleta manufaa. Unaweza ukawa una maarifa mengi lakini hauna hekima, kwa sababu una wingi wa maarifa yasiyotumika kwa manufaa. Amen. Uwezo wa kuamua na kutenda kwa busara. Kuna kesi mbalimbali, masuala ya mashauriano, masuala ya kibiashara, namna gani unahusiana na wateja wako ofisini, namna gani unaamua kwa busara, namna gani maarifa ulionayo una apply kwa busara. Basi hiyo ni hekima, na Mungu anasema, Paulo anasema ni maombi yake Mungu aachilie hiyo juu yako. Kama uko tayari kuipokea sema amina. Hekima hutoa ufumbuzi wa tatizo. Hekima hutoa mwelekeo na njia ambayo mwanzo haikuonekana. Amen. Lakini pia kuna hekima kama karama. Kama karama ambayo nayo pia hutoa nini kifanyike. Neno la maarifa huwa linafunua shida iliyotokea, mambo yaliyopita, mambo yaliyotokea. Neno la hekima linatoa nini kifanyike baada ya haya yaliyotokea kuwa yamefunuliwa, hasa kipi kifanyike. Mahitaji ya Mungu kwetu, anataka nini kutoka kwetu? Tumpe nafasi afanye nini kupitia sisi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Au niweke hivi, utumishi. Lakini pia sio tu kwa mambo ya kiroho. Una habari, kila mtu amedisainiwa na Mungu na kupewa vipawa fulani kwa ajili ya mambo fulani ya kawaida ya kimaisha, ili vipawa vile vimfanye aweze kuishi chini ya jua. Imeandikwa hivi, karama ya mtu hufanya mlango kwake. Kila mtu amedisainiwa, kuna vipawa Mungu ameweka ndani yako. Hebu mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo. Kuna vitu Mungu anahitaji kwetu na kuna vitu sisi tunahitaji toka kwa Mungu. Unakumbuka ile andiko linasema hivi, Yesu anakuja, anasimama mlangoni, anafanya nini? Anabisha, atakayemfungulia ataingia kwake. Tuko pamoja? Lakini na sisi kuna wakati tunabisha, akasema kila abishaye atafunguliwa. Kuna mahitaji Mungu anataka sisi tuyatekeleze, apitie kwetu kuyafanya, na kuna vitu Mungu sisi tunataka avifanye kwa ajili ya maisha yetu, lakini lazima ujue namna ya kujenga naye mahusiano. Roho ya hekima na ya ufunuo. Ukisimama kwenye kile Mungu anataka usimame, ndipo ile andiko linalosema hata kabla hujaomba yaliyo ya kwako ameshajibu. Haleluya. Bado mko na mimi? Wangapi mnajua kwamba Mungu anatuwazia mema? Anasema najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Amen. Amina. Huu ndio mwingiliano ambao Mungu anautaka kwetu sisi, tuingie na kutoka kwake freely, naye aingie na kutoka kwetu. Malango yetu yote yawe wazi. Ayubu akasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ukikaa vizuri kwenye mstari, kwenye eneo lako ambalo Mungu anataka ukae, kuna fursa zitaanza kufunguka zenyewe, hata huhangaiki kuzitafuta, zinafunguka zenyewe kwa sababu Mungu anasimama upande wako. Amina. Mambo manne ambayo Paulo ameyagusa hapa, amesema la kwanza, hii roho ikiachiliwa juu yetu na tukai embrace, tukaikumbatia, Cha kwanza, tunafahamu tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Cha pili, tunafahamu utajiri wa utukufu wake, wa utukufu wa urithi wake. Tatu, tunafahamu ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Na nne, tunafahamu kuwa Kristo na kanisa ni mwili mmoja na roho moja. Ndio hiyo Kristo ndani yetu, tumaini la nini? Tumaini la utukufu. Haya mambo manne ni matunda, ni matokeo yatokanayo na roho ya hekima na ufunuo kukaa juu yetu. Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa lugha nyingine anasema mfumo wa mawasiliano kati yetu na Mungu ufanywe kuwa hai. Nitakaa sana hapo. Mfumo wa mawasiliano kati yetu sisi na Mungu kufanywa kuwa hai, kuwa activated, kuingizwa katika utendaji. Mwaka jana, kwa wale ambao mlikuwako, nilisema Mungu anakusudia kuleta uamsho mkubwa kwa kanisa lake, ambapo jambo la kwanza, utukufu wake ndani ya nyumba yake utakuwa mwingi sana. Jambo la pili, anaenda kuinua umishonari kwa nguvu, na jambo la tatu, anaenda kuinua uchumi wa kanisa kwa nguvu, ili uchumi huo uweze kusukuma injili iende kwa namna zote, kwenye vyombo vya habari, radios, TV, online TV, kila platform iweze kutumika kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo. Sasa anapotaka kwenda kuachia haya mambo matatu kwa nguvu, kuna vitu viwili ambavyo anaviandaa kwa kanisa lake. Moja, kurudisha mfumo wa mawasiliano, kuufanya kuwa hai kati yake na kanisa lake, kwa maana ya mtu mmoja mmoja. Yesu na asifiwe. Mbili, kurudisha utendaji wa karama zake kwa nguvu sana ndani ya nyumba yake. Hivi vitu viwili vinaenda kusukuma utukufu wake kuwa mwingi, umishonari na uchumi wa kanisa kwenda kuinuka. Na nitaanza kugusa maeneo hayo ya namna tunavyowasiliana na Mungu wetu, anavyowasiliana na sisi. Nitaanza kugusa kesho. Leo nataka niguse hayo mambo manne ambayo nimeyataja kwa haraka hapo, tuanze kupita moja baada ya jingine, pale ambapo Paulo alisema roho ya hekima na ufunuo inapokaa juu yetu, kuna mambo manne ambayo tumeyataja hapo. La kwanza ambalo nataka tuanze nalo, anasema tufahamu tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Naomba useme tufahamu tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wangapi unajua kwamba Mungu amekuita? Ulichoitiwa na Mungu ndicho kitakachokushikilia kwenye wokovu. Ulichoitiwa na Mungu ndicho kitakachokuvusha kwenye maisha yako. Eneo la mwito liko kwenye maeneo yote mawili, kiroho na kimwili, maisha ya kawaida na maisha ya rohoni. Kwenye habari ya maisha ya kawaida umewekwa kufanya nini? Kwa habari ya maisha ya rohoni umewekwa kufanya nini? Kanisa, turudi kwenye maombi. Tunaacha kujenga mahusiano na Mungu kibinafsi, ndio maana tunataka wengine wafanye kwa niaba yetu. Hatutatoka. Aliyenielewa aseme amina. Tufahamu tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Mbili, tufahamu utajiri wa utukufu wa urithi wake. Roho ya hekima na ufunuo ikishuka juu yetu, tunafahamu utajiri wa utukufu wa urithi wake. Sasa kuna watu hawajatoka kwa sababu wana hofu ya kila kitu, kwa sababu ya hofu. Paulo anasema sisi ni warithi, na kabla ya kusema urithi akasema hatujapokea roho ya utumwa. Kwa nini haya mambo mawili? Kwa sababu ili uwe mrithi na utembee kwenye baraka hizo, lazima uvunje utumwa fulani nyuma yako hapo. Mungu hajakuweka hapa kwa bahati mbaya. Haujawa Mshirika wa hapa kwa bahati mbaya. Na nakwambia ukiona hapa pana mapungufu, hakuna dini utaikuta haina mapungufu. Kila mmoja ina mapungufu kwa staili yake. Hatupaswi kufocus kwenye mapungufu, tuna focus kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye mkamilifu wetu. Hebu sema amina iliyoshiba. Usidharau eneo ambalo Mungu amekuweka. Kamwe usidharau. Aina ya biashara Mungu amekupa, usiidharau, unaenda kutoboa. Kuna bwana mmoja amefariki, alikuwa mshirika wangu, alijenga nyumba akiwa ni mchoma nyama. Na kuna watu nawafahamu ni watumishi wa serikali bado wanaishi kwenye nyumba ya kupanga. Usidharau eneo lilopo. Utajiri ni nini? Ni kuwa na zaidi ya kile unachokihitaji, ili kwamba uweze kupata mahitaji yako na uweze kusaidia wengine kwa ziada ambayo unayo. Hebu Mungu akupe neema hiyo katika yote unayotia mikono yako kuyatenda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mambo ya rohoni, kwa mambo ya mwilini, Mungu akupe neema ya mazidisho. Narudia tena, Mungu akupe neema ya mazidisho. Ukaongezeke pande zote katika jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke kwa hekima, ukaongezeke kwa ufahamu, ukaongezeke kwa maarifa, ukaongezeke kwa uwezo. Kila eneo ambalo Bwana amekuweka rohoni na mwilini, neema ya mazidisho juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Aliyenielewa aseme amina kwa Yesu Kristo. Mungu anamwambia Musa, nimemwita Bezaleli mwana wa Uri kwa ajili ya kazi ya mapambo ya hekaluni, alafu akasema nimemjaza Roho Mtakatifu kwa kazi hiyo. Fundi seremala unajazwa roho. Furniture unazochonga unapiga chini, mafundi wote wa Korogwe unawapiga chini. Hivyo hivyo. Ubora. Unajua vitu vinatofautiana ubora. Na ubora huamua uzuri wa kitu, ubora huamua uimara wa kitu, ubora huamua thamani ya kitu. Hebu Mungu akupe viwango vya juu vya ubora. Nimepata amina tatu. Nasema Mungu akupe viwango vya juu vya ubora. Excellence. Hii huu ukuu, ubora wa ukuu wa uwezo wake, tafsiri nyingine nasema ni kiwango cha juu cha nguvu ambacho hakiwezi kulinganishwa, kupimika, kilichozidi vyote, kisicho na mipaka. Maana yake hakina mwisho. Kadiri ambavyo kinahitajika ndivyo kinavyoachiliwa. Hebu Mungu akupe hiyo katika kila eneo la maisha yako. Maana yake ni kwamba lolote unaloingia kulitenda kwa mentality hii, kwa ufahamu huu na kwa kujiungamanisha na Roho Mtakatifu, Mungu anataka kuachia kwenye jambo hilo kiwango cha juu cha nguvu zake, kiwango cha juu cha ubora ambacho hata adui akijaribu kupambana nacho hatafanikiwa. Kazi yako inaenda kukutetea. Narudia tena, kazi yako inaenda kukutetea. Matunda yako yanaenda kukutetea. Watu wakiangalia kazi yako wenyewe wanapambana na kazi na hawapambani na wewe. Maana yuko anayesimama nyuma yako ambaye ni mkuu sana kuliko adui yako aliye ndani yao. Hebu mtu mmoja aseme wow. Sema ubora. Sema ubora. Sema ubora.